Until his son, Jonathan, he came again against father. What does the Bible say? Can you read loudly what the father said? Sometimes isn't as a father. Uh-huh. 1, 2, 3, let's go. Wewe kama baba, be careful on how you address your son. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way, do you know mothers don't curse their children and that curse will never come? Hata mama afanye laana za aina gani? Kuna ile wanasema anatoa nguo, hiyo ni vitu za kawaida tu, lakini kuna laana ambayo ile ya spiritual ambayo mtu ambaye anaweza isoa. Saul alikashirikia mtoto wake. Unasikia vile anambia? Unakuja kuongea hiyo vitu. Unaongea hiyo vitu nini baadaye? Baadaye. And what is it? It is because there are people who are raising their children. Let me tell you. Sometimes even your children, you force them, you are God. Maandiko inasema, and Abraham took, Genesis 22 verse number 3. Abraham went with his son Isaac in a place of worship. In a place what? I say place of worship. He went and they left their mother behind. What does the Bible say? Genesis 22 verse number 3. Where is it number 23? What does the Bible say? Early in the morning, he shadowed his donkey. You take your children to where you worship. Unanielewa? Unawalazimishaga, unawaambia waabudu hapa. Because when the children will start worshiping the God of their mother, trust me, Nisa. Wakati Solomon ameletea wanawake wale walikuja wakamzalia watoto, when they were being sacrificed. Unajua wanawake ndio walianzaga kuleta miungu na wakaleta mashetani, zikakuja zikajijenga, wakajenga madhabahu ya uni, ikaharibu mpaka Solomon akuona mbingu. Wanasemanga he was the first Masonic. Solomon as well. Now the Bible says Abraham rose early in the morning with his son Isaac. With what? And they went to a place to worship. Verse number 16, 15 and 16, what does the Bible say? In the same verse. Verse 15. What does the Bible say? And the angel said what? Verse number 16. Abraham went to worship God with his. Na Isaac alimuuliza baba, tuna nkuni, tuna moto, tuna kisu na tuna nini kila kitu. But where is the sacrifice? What did Abraham told the son? And the Lord said what? And finally, the son of Abraham, he saw God providing. What do you want? Hebu niambie Jackson, huyu mtoto si alikuwa mtoto mkubwa sana mwenye anaamuka na baba yake wakienda kuabudu, wakienda kanisa. Na Biblia inasema Abraham, as old as he was, anachukua mtoto anamfunga. The Bible must have recorded kwamba Isaac alitupa mikono, si kweli? But Isaac knew that worshiping the Lord, even me as a sacrifice, is part of godliness. Amen? You stand. You stand and make it like, please, I want, because I don't want us to raise our children in another way. Because when you do that, you do that, you do in some things, you become like Eli. In the book of 1 Samuel chapter 2:22, Eli also neglected his sons who became an evil before God. They became an abomination before God. You know what happened? The Bible says, and God became angry and annoyed of Eli. He said, Eli, you have listened to your children more than I. And I pray that all of us, we are here, by God's grace, we are going to start identifying how we are worshiping God. Jackson, you are not connected with your spiritual father. You are not connected with your biological father. You are not connected with your substitute father. You are not connected. How? Where do you expect the blessing to come from? Where do you, Jack? Where? Because some people live idle. Yani mtu anaishi ki idol. He doesn't know. He doesn't know. Because they are blessing Jack no matter how you chase them.
Some of them, no matter how you chase them. There is a guy who was sacked pale Mariakani, alikuwa Muduruma. He was sacked kutoka KRA Nairobi. And this guy alipokuwa sacked, let me finish it. This guy aliposakiwa, kumbe he had already alikuwa incited by the mother, so he was abusing the father. He didn't support the father. Baba alikuwa anatembea tu mzee wa kura uhoro. Unajua after some boys, problem ya vijana wakishafaulu, kitu cha kwanza wanatetea mama yao, wanaweza jengea mama yao, wanaweza kununulia, lakini baba anakaa tu hapo kama drum set. Unaelewa? So mzee akakaa hapo tu, anakaa hivi, mzee anakula uhoro wa kwake. One day mzee akawa amekasirika, akafanya kama sikuzaa. Akatema chini. Akasema ndivyo namtema huyu, nimemtema huyu ndugu. Do you know this guy, 7 days later, the guy alikuwa na earn more than 100,000 miaka ya 90s. The guy was earning over 90,000. Akasakiwa kutoka job, the guy went zero. Akaenda akakaa 7 months, 1 year Mariakani. Mama ameenda kwa waganga wote na kila mtu amezunguka everywhere, because unajua hata wale watu wanapelekanga watoto kwa waganga si ni wamama, mama inakuangaje? Ama ni nini wewe? Ni nini nani? Mama yako akikuwa hijack akiona kama kuna haribika hivi nani? Even some houses zinavunjwa na nani? Msichana nani anaambia mama yake, "Oh mami, unajua huku nateseka sana." I love one lady who's in this town. She told me the other day, aliniambia, "Lawrence, msichana yangu, and she's the only one daughter." One. Aliniambia juzi, akaniambia, "Lawrence, msichana wangu kila siku kujaga ananiambia, mami, huyu mwanaume ataniachia kitu, huyo nini nini nini." And this is the only girl and the only daughter and the only child. Na huyo mama ako na shamba yake amejenga. Anamwambia, anamwangalia, anamwambia, "Shiko, unaona huyu baba yako niko naye hapa? Huyu ni mwanaume, ni simba marara, unaona ni ugonjwa tu imemweka hapa. Is a demon more than, and I've stayed with him more than 30 years. Na ni wewe ni mtoto wa pekee." Anamwambia, nikikusikia unakaribia. Huyo mama nilimuinulia kofia hivi, my brother. Anamwambia pigana kwa hiyo nyumba, nataka mpaka nikisikia umekufa ama ule amekufa, any of you I will bury you as long as you are in the same house. Kuna mahali mwanamke anaenda kwa mama yake, anaendeleza mama yake maneno, huyu mwanaume ako hivi, mwanaume ako hivi, anamwambia mtoto wangu. See, we have a friend na mke wangu hapa, mahali mama huyo ameharibu nyumba ya huyo mtoto mpaka leo anaiona kwa macho. The brother alifanikiwa akaenda juu. Mpaka nikamwambia, I was even telling my wife yesterday, ukienda ule karao, nikamwambia, mami, I get sometimes very annoyed when those women who go to get counsel from their mothers concerning their houses. Because if you go to your father, leo hivi uamke uende kwa baba yako umwambie vile unateseka. Trust me, baba yako anakuambia umeuliza mama yako? Because yani mama yako amekueleza vile nilikuwa namchapa na bado ana survive. Lakini ama inakuwaje? Lakini mama yako akiona umepata tu pesa, even those women ambao have been plucked for their marriages, mama anamuuliza, kwani wewe huwezi kujilipia nyumba? Huwezi kaa peke yako? Ni nini yani unasema mwanaume anakusumbua? Wachana na mwanaume. Especially, let me tell you, one of the dangers. Nikamwambia huyu msichana leo hivi, huyu msichana anasema anaenda kila kanisa akiombewa, anaambiwa, oh, wewe bwana wako atarudi. The guy is already married and he has moved on. Mama alikuja akamtoa. Mama anakuja kupiga Jack, anakuja kupiga mwanaume, anakuja kupiga a man from this house. Anamchapa, anamwambia ati wewe. Nikasema huyu mama anacheza sana na nini? Anacheza na maisha ya ndoa. So you can't consult your mother. Bwana asifiwe sana. Listen to those women who were consulted. Listen to this. Wakati mtoto alienda akacheza mbele ya Herode vizuri, akacheza, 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 na Herode alikafurahia akasema, even a half of my kingdom I will give to this girl. She has entertained me. Mtoto akaulizwa nini unataka kupewa? Mtoto akakimbia akauliza mama. Na mama alikuwa na grudge na John. John the Baptist alikuwa amemwambia wewe, akamwambia Herode, you have taken your brother's wife. You are an idiot. You are evil. You are satanic. Ai, mama akasikia, na alikuwa mama wa mpango mama alikuwa mpango wa kando kwa Herode, akasikia John pastor amekemea. Wewe unafikiria wanawake wangapi wamehamaga makanisa kwa sababu pastor amewashambulia, asema hiyo kanisa hata siwezi kuwa. Pastor kazi yake ni kuongea juu ya wamama vile wanakaa kwa kanisa yao, mambo yao, mambo yawahusu, wanaongeaga vitu za kanisa. Anauliza mambo ya bwana ya mtu, kwani inamwambia niishi na yeye?
Wewe hujawasikia wakati wamekaa kando. Maandiko inasema ule mtoto akaenda akauliza mama yake, "Mom, my dad is so excited, ako on top of himself. Amesema anything I'll ask." Akamwambia, "Baby, go and tell that foolish man, nataka kichwa ya John kwa tray ndio nifurahi zaidi." Can you imagine? Wakati mfalme anaambiwa, the Bible says the king was disgusted. Yeye alikuwa anafikiria anaweka John ampunish kidogo kwa cell, lakini he has vowed against himself. What can I do? And it has been spoken by the advice of the mother. Biblia inasema kwamba wakaingia ndani, wakakata kichwa, ikawekwa kwa sinia, mama akapelekewa. Sasa mama alikula kichwa ya John. Yaani John amuondokee ndiye asiendelee kuadvise mfalme ya kwamba what you are doing is wrong. So wakati mchungaji anaambia mtu kwamba what you are doing is wrong, si ati ako against you, it's for your life. It's what? There are things you can listen and some you cannot listen. Stand up on your feet.